Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal wasi'il karmi azimil ifdal wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyid walad Adnan. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth litatmimi makarimi al-akhlaq المفضل على كافة المخلوقات على الإطلاق وعلى آله المذكورين بالطهارة في القرآن وعلى أصحابه المنوحين بالرضوان. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitambue protocol ambayo iko mbele yetu kwa nafasi zao na kwa vyeo vyao, lakini pia tukiwa chini ya niseme kwanza binafsi yangu mimi kama alivyosema Sheikh Abubakari kwamba huu mwangaza ambao sisi tunao mpaka kufikia katika nafasi hizi tumepitia katika nuru yake huyu bwana. Kwa hiyo tunakiri kwamba ni mwalimu wetu, na ukweli laiti asingesema yeye kwa hali yangu ya afya iliyokuwa nayo mimi nisingesimama, lakini protocol pia tutambue uwepo wa naibu mudiri wa Mawa Islam ambaye mimi ni mdogo wangu mimi Sheikh Isa bin Sheikh Nuh, bila kumsahau kaka yangu Sheikh Miraji ambaye alhamdulillah naye tuko naye katika jambo hili. Pia yuko ndugu yangu Sheikh Muhammad bin Daud, lakini pia tunaye na imamu wetu ambaye amechukua thakili kubwa kutoka Mkai Mtae mpaka kufika hapa, sio jambo dogo kwa kweli. Lazima nitambue uwepo wake, niwatambue pia na mashekhe wengine waliohudhuria hapa, na chelea kuwataja kwa majina na vyeo vyao nisije nikakosea, lakini alhasil pia baba yetu mzee Alhadi ambaye tuko naye hapa, baraka yetu, lazima nimtambue naye uwepo wake. Niwatambue pia Waislamu wote waliohudhuria katika jambo hili, wanaume na wanawake, Waislamu kwa ujumla, hata wasiokuwa Waislamu jirani zetu kama wapo pia, tuna nafasi ya kutambua uwepo wao. Pia mana maustadhi wetu ambao walikuwa watufanyia jambo hili, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Nikianza kwa Ustadhi Shabani, niseme kwamba jambo lako mashekhe wamenisikia na ni mmojawapo katika ambao nimelipokea. Kwa bahati nzuri tumeshapeana namba mimi na wewe. Basi kwa zile nafasi ambazo Mwenyezi Mungu ameturuzuku kuzipata, basi inshallah tutakuwa nalo katika fikira zetu na katika nyoyo zetu inshallah. Na kwa kuwa katika jambo la kheri, hilo ni jambo la Mungu, atalifanya Mungu mwenyewe. Endelea na jitihada, vijana wengi tu waite sehemu mbalimbali, Inshallah kituo kitategemaa tu hicho. Msikiti huo ni mdogo, inshallah utakuwa kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitizama hilo, angalia tu tarehe katika Kaaba ilianzaje na leo ikoje. Kwa hiyo kwa siri hiyo, inshallah msikiti wako pia utakuwa na nuru uko mbeleni inshallah. Jambo ambalo liko mbele yetu ambalo ndio muktadha alhali wa mkusanyiko wetu wa leo ni jambo la akdi. Sasa kwa kuwa hao wahusika wa akdi bado hawajafika, mimi nitumie fursa hii fupi tu, si kwa kufikisha jambo la akdi, kwa sababu inapendeza mhusika mwenyewe akiwepo tumwambie kumwambia, lakini hayupo, hajafika bado. Sasa labda tuambizane sisi wenyewe kwa wenyewe. Sasa kila nikitizama hapa naona mabwana harusi wa zamani ni wengi ambao sema kweli ni mamasters sana katika mambo hayo ya ndoa. Sasa unamwambia nani hapa atakuelewa tena? Sheikh Abubakari amesema baadhi ndoa zao zinaharibika. Sasa kwa sura hiyo, basi mimi nitumie fursa hiyo hiyo. Alafu kuna lingine ambalo nimeombwa na ndugu yangu pale Ustadh Shabani ambalo sema kweli ni jambo zito kidogo, nalo lilisemee kwa Waislamu waliohudhuria hapa, linafanana na hili ambalo kalisemea nini Ustadh Shabani. Ustadh Shabani amekutana Shabani wawili. Sasa anasema sahibu dari adra ma fihi, mwenye nyumba anajua zaidi zile shida za nyumbani kwake. Kwa hiyo bwana kanigusia shida za hapa kidogo, ili nitaisema baadaye kidogo, ambalo halikuachana na hili la kwako, na asingeniambia hili la kwake mapema, basi ningeamka na hili la kwako, ila la kwako inshallah nimeliweka kwenye faili langu, inshallah tutaendelea kulifanyia kazi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, ndoa ni ibada, tena ni ibada moja ambayo ni ngumu sana, na ugumu wake unapatikana kutokana na uzito wa ile ndoa yenyewe. Sinaeleweka vizuri hapo eh? Ni ibada ambayo ni ngumu, na ule ugumu ulipatikana kutokana na uzito wa lile jambo lenyewe, jambo la ndoa. Na kila ibada huwa inakuwa na